Habari za hapa hapa nyumbani, na moja kwa moja tuanzie huko mkoani Lindi ambako tunaambiwa pamoja na wilaya ya Liwale kushika nafasi ya kwanza kwa ufaulu kwa mwaka wa tatu mfululizo katika mkoa wa Lindi, imebainika kuwa bado inakabiliwa na upungufu mkubwa wa vyumba vya madarasa vipatavyo 174, lakini nyumba za walimu 39 pamoja na matundu ya vyoo 77, huku halmashauri hiyo ikikosa uwezo wa kuzuia wanafunzi wengi kutohudhuria masomo licha ya kuchaguliwa.
Kufuatia hali hiyo, ofisi ya mkuu wa wilaya Liwale kwa kushirikiana na halmashauri ya wilaya Liwale imewakutanisha wadau mbalimbali wa maendeleo wakiwemo wakulima na wafanyabiashara ili kushirikiana na serikali kuhakikisha watoto wote wilayani humo wanapata elimu kwa mujibu wa kalenda ya masomo. Katika hafla hiyo, wadau hao walipendekeza kufanyika kwa harambee ambapo jumla ya shilingi milioni 77 ziliahidiwa, huku fedha nyingine zikipatikana taslim pamoja na vifaa vya ujenzi, saruji na mchanga, pamoja na kunufaika kwa uchimbaji wa visima 100 kwa ufadhili wa kampuni ya Godrill International.
Nitashirikisha na mume wangu ingawa hayupo hapa, nitachangia shilingi milioni 1. Sasa twende kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya. Ofisi ya mkuu wa wilaya itatoa kiasi cha shilingi milioni 2.
Kwa kadiri ninavyoona uzalishaji wangu, nadhani naweza nikakusanya ushuru wa shilingi milioni 100. Kwa hiyo kugawa milioni 5 kwa ajili ya maendeleo sio kama. Ninasema Umoja AMCOS itatoa milioni 5.
Huyo wiki iliyopita nilikutana na bodi juu, tulipata bajeti kwa wilaya Liwale mwaka huu itafika milioni 220.
Naye mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Liwale Justin Monko alibainisha michango na ahadi zilizotolewa na kuahidiwa kukabidhiwa kwa haraka ili kuokoa watoto wa wilaya hiyo, huku wadau wengine nao wakiombwa kuchangia.
Milioni 77,081,500. Fremu 16 za milango. Tumepata ahadi za visima kama alivyosema Mr. Scott.
Rajab Chwaya, Channel 10.